Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Napenda nichukue nafasi hii, muda wangu ni mdogo sana, kwanza kumshukuru sana baba na mama kwa namna ambavyo wanatupenda, wanatujali, wanatugombeza. Sema amina. Tukikosea wanatugombeza, lakini pia wanatutia moyo, wanatupongeza na wanatusitiri saa tulipokosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa baba amezungumzia mazuri ya kwetu, hajazungumza baya hata moja, lakini yapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba na mama tunawapenda sana. You are the best parents we never had. Ya kule Iringa wakituuliza nini ni wakina nani, tunaanzaga kutaja kwanza kanisa la makao makuu, tunalielezea, tunataja YouTube account, alafu mwisho wa siku ndo tunajitambulisha, na hiyo kitu imetupa kibali sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya mke wangu, hayupo hapa leo, amesafiri, ameenda Lushoto kuzika, alifiwa na shemeji yake, na namtakia kila laheri kwa alipoenda, tutakuwa naye Jumanne mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kwa ajili ya watoto wangu Lisa na Kreina, wako kule kwa watoto, wamekuwa wakinivumilia sana na wanaenjoy kile ambacho tunakifanya Iringa, na wanaimba praise team na wameanza kujifunza vyombo. Lakini pia kwa ajili ya mdogo wake Mama Pastor ambaye ninaishi naye kule Iringa, Debora, kama uko tafadhali punga mkono. Debora wa Iringa. Debora wa Iringa naona ametoka, ambaye ni shemasi kule Iringa, anatumika pamoja naye. Alikuja akiwa ni Muislamu na sasa ameokoka na ni shemasi wa kanisa la MTBC Iringa. Amen. Pia nichukue nafasi hii kushukuru sana Mungu kwa ajili ya washiriki wa makao makuu. Kwa kweli mnanifurahisha sana, lakini tu tupigie kututia moyo. Kule tuko sawa, msitie moyo. Unajua kuna ile msijali, tuko sawa. Yaani nyewe mkipiga tusalimieni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, tupigieni tuwahudumie pia, tupigieni mtuombee, lakini msituambie hii ndo huduma, huduma iko sawa. Si mnaniona jamani? Bwana asifiwe. Nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya marafiki wa ambao wako hapa wanatupigiaga simu mara kwa mara, kaka yangu sana Mcharo, lakini pia timu ya wanaume, Mungu awabariki sana wanaume. Nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya kuna Beatrice yuko hapa, Beatrice Mlati, tafadhali punga mkono. Amekuwa ni msaada sana kwetu. Mungu ambariki sana pamoja na mume wake. Mungu abariki pastors wa MTBC ambao mpo kwenye podo mnasubiri kutumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huku tunakula bata, mwambie tunakula bata. Tuna enjoy sana, karibuni sana, tumtumikie Mungu, fanyeni kwa moyo ambao mnataraji kuingia kwenye madarasa, ingieni. Kuna mambo mazuri sana tunayafaidi na namtukuza sana Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya washiriki wa MTBC Iringa ambao wanawasalimia sana, tutakuwa baadhi nao kuanzia kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawasalimu sana, niliwaambia nipeleke salamu gani, walisema we are coming. Kwa hiyo kesho watafika mahali hapa. Wanafanya vizuri sana. Tunachofanya kule ni kujaribu kuwafundisha vinavyoendelea hapa. Kwa mfano kiongozi wa wanaume tunamfundisha tu jinsi Dojin anavyofanya kazi. Hatuna haja ya kumhubiria. Sawa sawa. Viongozi wa wanawake tunawaangalia tu, tunamwambia kuna hivi na hivi na hivi. Mashemasi tunawaambia wakina Ana huwa wanafanya 1 2 3 4 5. Na kwa hicho kimefanya ukija Iringa utakachokikosa ni sura za kina Rehema, lakini spirit ni the same one. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Wanawasalimu sana na tutakuwa nao na namshukuru sana Mungu kwa ajili. Lakini pia nimshukuru sana Mungu sana sana kwa ajili ya pastors wenzangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatiana moyo sana sisi kwa sisi, tunaelekezana, wakati mwingine tunashirikiana, tunapendana. Hakuna mpasuko katikati ya pastors. Bwana asifiwe sana. Baba, pia wa mwisho ambao nimesahau kuwataja ni viongozi ambao wanafanya kazi chini yako. Tunabarikiwa nao sana baba, una viongozi wazuri sana, admini wetu Ima, makatibu, kwa kweli wanatubariki sana, wanatufuataga pia kuzungumza na sisi, kutuelekeza vitu vikubwa sana. Kwa tumesimama kwa sababu ya watu ambao umewaweka kutusimamia, wanatusaidia sana na Mungu kwa kweli awabariki sana. Bwana asifiwe. Basi ninakwenda kuzungumza leo, tumekuwa kwenye miezi miwili tukijifunza kuhusiana na habari ya maombi. Haleluya. Kwa muda wa miezi miwili tumekuwa tukijifunza, sio tu hapa, hata kule kwenye tawi langu tunajifunza kuhusiana na habari ya maombi, na sitaenda mbali, nipo hapo hapo leo kwenye maombi na kwenda kufundisha kichwa kinachoenda kwa somo la sanaa ya maombi. Mwambie jirani yako, sanaa ya maombi. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, karibu ukazungumze pamoja nasi. Mahubiri haya akanihudumie mimi na akalihudumie kanisa lako. Ninapunguza kila neno ambalo lipo ndani yangu kwa mwemko, ninaachilia yale ya kwako tu Baba yakafanye kazi katika jina kuu la Yesu Kristo. Hebu mpe Bwana Yesu Kristo makofi. Amina. Kwa nitafundisha somo linalokwenda kwa kichwa cha sanaa ya maombi. Najua unashtuka ukisikia sanaa.
Kwa sababu wanaofanyaga sanaa ni watu ambao tunawaita wasanii. Sema wasanii. Ya, na automatically ukisikia neno msanii unashtuka. Msanii ni mtu muuni muuni, jinsi ambavyo Tanzania inamuona msanii ni mtu muongo muongo, mjanja mjanja. Ukisikia msanii cha kwanza unakimbilia kuwaza watu wa secular. Bwana asifiwe sana. Lakini leo Mungu anataka kufanya uwe msanii wa maombi. Mwambie jirani yako unaenda kuwa msanii wa maombi. Bwana asifiwe sana. Kwa tafundisha kichwa cha somo kinachokwenda kwa jina la sanaa ya maombi. Nitazifundisha mbinu na kanuni. Kama muda utaruhusa nitamalizia kanuni, lakini kwa muda nilionao sasa naweza nikarashi kuzifundisha tu mbinu za maombi ambazo zitakufanya uwe ni mwanasanaa mzuri sana wa kufanya maombi. Naomba nianze utangulizi kwa kuzungumza vitu vitatu. Jambo la kwanza ni sanaa ni nini? Pastor, sanaa ni nini? Sasa unataka kutufundisha matango pori, sanaa ni nini? Sanaa ni neno la Kiarabu ambalo linamaanisha kutumia ufundi ili kuwasilisha fikra ambazo ziko ndani ya akili. Hebu rudia pamoja nami, sema sanaa ni ufundi autumiao mwanadamu ili kuwasilisha fikra na mawazo yaliyo ndani ya akili yake. Sasa hiyo ni sanaa. Na kwa mujibu wa tafsiri hii ambayo nimeichukua kwenye dictionary ya Kiswahili, kamusi ya Kiswahili, inamaanisha kila mwanadamu ana fikra. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mwanadamu ana kitu anachokifikiria. Kwa hiyo vitu tunavyovifanya vyote mwanzo wake ni mawazo tulio nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tafsiri ya pili, sanaa, hebu sema sanaa ni ustadi, sema ustadi wa kufanya jambo ili hilo jambo liweze kuwavutia watu wengine. Unaona sasa, hiyo ndio inaitwa sanaa. Kwa hiyo hebu niangalie, sanaa ni chombo. Mwambie jirani yako tena, chombo ambacho kinamsafirishaga abiria anaitwa mawazo kumleta nje, ili huyo abiria anaitwa mawazo akija nje awe na identity nyingine ambayo inaitwa ni tendo. Haleluya. Kwa hiyo mawazo yakiwa ndani, nobody can recognize them. Kuna kila kitu nakiwaza, kila mmoja kuna kitu nakiwaza kichwani. Sasa hatukijui, unatuletea ili tukifahamu. Unaweza ukatumia tu usafiri unaoitwa sanaa. Ina maana ukiwa usafiri ukiutumia vibaya mawazo yako hatutayaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inamaanisha kila mmoja ana mawazo kichwani. Juzi ulivyoenda kupima ukasikia kama una kitu fulani unaumwa, uliwaza kwenda kuomba. Sasa jinsi utakavyotoa yale maombi yako yataamua ama ujibiwe ama usijibiwe. Na ndio maana ni lazima tujifunze kuhusiana na habari ya sanaa ya maombi. Sasa sanaa ya maombi ni nini? Sanaa ya maombi ni ustadi, sema ustadi wa kufanya maombi yawe na ubora na hadhi ya kusikiwa na Mungu. Haleluya. Hii tafsiri naipenda sana, natamani niishie hapa hapa. Sanaa ya maombi ni ustadi wa kufanya maombi yawe na ubora na hadhi ya kusikiwa na Mungu. Hebu zungumza pamoja na mimi kwa furaha kabisa. Sema sanaa ya maombi ni ustadi wa kufanya maombi yawe na ubora na hadhi ya kusikiwa na Mungu. Jambo la pili, everyone is born with ability to pray, but it needs training for someone to become an artist in prayers. Kila mmoja wetu, yani swala la kujua kuomba halihitaji kufundishwa. You were born to pray. Vitoto vidogo vinajua kuomba nyonyo kwa mama yao, kama ni kwa maneno ama kama ni kwa kulia, I don't know, lakini kinachofanya anaomba ile nyonyo na mpaka anaipata. So you don't need to be taught. Uhitaji sana kufundishwa kuomba, lakini unahitaji kufundishwa sanaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto wangu ana kipaji, ni genius. Sawa, ni genius, he was born genius, lakini anahitaji trainers ili awe mtu fulani. Madaktari mliopo hapa mlizaliwa mkiwa mna uwezo wa kuja kuwa madaktari, lakini hamkutoka na kwenda kuwa madaktari. Mlihitaji trainers ambao waliwafundisha sanaa ya kufanya hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasoma katika Biblia Luka 4 mstari wa kwanza. Unamwona Yesu Kristo alichokifanya, wanafunzi wa Yesu wanamfuata. Nisikize nikwambie, wanafunzi wa Kristo walikuwa wanaomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kilichokuwa kinatokea ni kwamba walikuwa wanaomba na maisha yao ya maombi yalikuwa hayana matokeo. Kwa hiyo ilibidi siku moja wamfuate Kristo wamwambie, tufundishe kuomba because we are praying and nothing is happening. Lakini wewe unaomba na vitu vinatokea. Biblia inazungumza kuna siku Yesu akiwa mlimani, wanafunzi wa Kristo walikuwa wanaomba, wanakemea pepo kama jinsi wengi wetu tunavyofanya, na pepo likatulia, sema likatulia. Lakini Yesu alivyokuja, within a second lile pepo likatoka. Na wakamwambia Yesu, tufundishe sasa kuomba. Ni Luka 4 Kuanzia mstari wa kwanza. Luka 4 kuanzia mstari wa kwanza. Naomba nitangulie kusoma. Biblia inasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, mmoja kati ya wanafunzi wake alimwambia, Bwana, utufundishe sisi kuomba kama Yohana alivyofundisha wanafunzi wake. Unaona, wanafunzi wa Yohana walijua kuomba kwa sababu walifundishwa, hawakubahatisha. Wanafunzi wa Kristo walijua kuomba kwa sababu walifundisha. Na leo Bishop Mtalitinya katika miezi hii miwili amekuwa ni kama mwalimu akilifundisha kanisa la MTBC, tukiwemo sisi pastors, sanaa ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo you need a pastor to teach you. Hallelujah. Yeremia 3:15 anazungumza vema, anawaambia wana maombi. Anawaambia ninyi wana maombi, nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa yatakaowafanya muwe na uwezo wa kuomba. Mungu, he will not come to teach you how to pray, but God will raise someone who will teach you how to pray. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana baba amesema mara nyingi kule tunapohubiri hatuna haja ya kwenda kupekua mahubiri YouTube. Tunachofanya ni kwamba tunaenda kuangalia alihubiri nini, kinatuhudumia, kinafanya kazi ndani yetu, na sisi tunaenda kukihubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, sema jambo la tatu. Bila sanaa, maombi, maisha ya maombi yetu yanakuwa hayana matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kujua hii sanaa ya kuomba, maisha yako ya maombi yanakuwa hayana matokeo. Unakuwa ni mtu ambaye unaomba, mimi nimeenda kanisani Jumatatu kwenye kipindi cha maombi, I prayed, I wept, nilifanya kila kitu, lakini vitu havijatokea. Jumatano nilifanya hivyo hivyo, vitu havijatokea. Kwa mwezi mzima nimefanya hivyo, vitu havijatokea. Hata umeamua kurudi nyuma, tunakuona tu Jumapili. Kwa nini? Unasikiaga tu maombi yanajibu, you have been coming to pray, nothing is happening. Sijui kama kuna mtu yuko hapa anapitia mahali pa namna hiyo, lakini nataka nikwambie kwamba bila kuwa na sanaa ya maombi, maombi yako yanakuwa hayana matokeo. Bwana Yesu asaidie sana. Na hali ya maombi kutokuwa na matokeo imelipeleka kanisa limeamua kumtetea Mungu kwa kuandika baadhi ya maandiko, mama yangu, ambayo hayalingani na kile ambacho Mungu amezungumza kwenye Biblia. Kwa mfano, miongoni mwa maandiko ambayo tunatembea nayo mtaani baada ya kuomba na vitu havitokei, tukaamua kujiandikia, tumesema kwamba Mungu hakupi unachotaka, anakupa unachostahili. Bwana asifiwe. Hili ni andiko ambalo liko linahubiriwa kila mahali, linahubiriwa na wachungaji wakubwa kabisa. Lakini ukisoma Yohana 15 mstari wa 7, God speaks something else. Mungu anazungumza katika Yohana 15 mstari wa 7, kama naweza nikaiona. Anasema, ninyi mkikaa ndani yangu. Kumbuka huyu amesema Mungu hakupi unachotaka. Mungu anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, anasema ombeni lolote mtakalo. Naona kama nimechanganya. Yohana 15 mstari wa 7. Yohana 15 mstari wa 7. Nataka niwaangalie hawa watu ambao wanasema Mungu hakupi unachotaka kwa sababu wameomba na hawajajibiwa. Sasa wanaamua kuambiana kwamba usijali, Mungu hakupi unachotaka, anakupa unachostahili. Mungu yeye anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yenu yakikaa ndani yangu, ombeni lolote mnalotaka, sio mnalostahili. Anything that you want I can give you. Mungu anamwambia Sulemani, Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Mambo ya Nyakati 2 mstari wa kwanza mpaka wa 7, Mambo ya Nyakati 2 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Mwangalie Mungu anavyomwambia Sulemani. Mambo ya Nyakati 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Mambo ya Nyakati 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Nipo kwenye utangulizi bado. Biblia inazungumza, inasema Mambo ya Nyakati ya pili mlango wa kwanza mstari wa 7. Biblia inazungumza inasema, usiku ule Mungu akamtokea Solomon akamwambia, omba lolote chochote unachokitaka. Sasa nashangaa haya maneno ya kwamba pastor usijali, Mungu akupi unachotaka, anakupa unachostahili. Hallelujah. God does not say that. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu lazima alifika mahali akuweza kuapply sanaa katika maombi, akafika mahali akaona ili mataifa wasimcheke na ulokole wake, ajaribu kuujia. Sasa hii mic tena. Bwana atusaidie sana. Kuna mstari mwingine ninauona unapitaga huko nje, unasema ule mstari nimeupeleka wapi ule? Iko mistari mingi mingi sana inapita kule nje. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Sawa, iko mingi lakini nimeona nisiandike sana hapa. Lakini yote haya yanatokea kwa sababu tumekataa kuwa na sanaa katika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sehemu nilifika Nikasikia mtu mmoja anasema, sijui kama baba yangu atakuja kunisaidia baadaye, alikuwa anasema kwamba Mungu ukimuomba na majibu matatu. So umeomba hajajibu. Sasa unajaribu kuelezea jamii Mungu ana majibu matatu. Yapi? Mungu ukimuomba anaweza kuambia ndio, anaweza kuambia hapana, ama anaweza kuambia subiri. Lakini ukimsoma Mungu sidhani kama ana hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ombeni nanyi mtapewa. Hamtaambiwa subirini subirini, anasema ombeni nanyi mtapewa. Niite nami nitaitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa vitu kama hivi vimefanya watu wengi wamemwona Mungu wetu ni muongo na haaminiki. Na ndio maana watu wamerudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule Iringa nafikiri ni mwaka jana nilikaa zaidi ya miezi miwili, watu wamerudi nyuma, hawaji tena kanisani. Kwa nini? Wameomba na vitu havitokei. Sasa mchungaji, najaribu kuwatia moyo, msijali, Mungu ndivyo jinsi alivyo, kuna saa na nyamaza. Lakini wakati nikiwa naandaa somo hili baba, Mungu akanisemesha akaniambia, usiwadanganye watu kuhusu mimi, wafundishe sanaa ya maombi alafu let them pray. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutasimama mbele kumkingia Mungu kifua kwamba Mungu hapa watakuona muuni, ngoja niongee nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza akafanya kama tutatoka hapa leo tukiwa na hii sanaa ya maombi. Sasa naomba nianze kufundisha mbinu. Mwambie jirani yako mbinu za kufanya maombi. Sema tena mbinu. Naomba unielewe tafadhali. Nikizungumza mbinu, ukisikia neno mbinu, maana yake ni hatua za kiubunifu za kufuata ili kuweza kufanikisha jambo fulani. Rudia pamoja nami. Sema mbinu ni hatua za kiubunifu za kufuata ili niweze kufanya jambo fulani. Nataka uzifahamu hizi mbinu na sio mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Zimeshahubiriwa, sio mpya. Baba yangu ameshazifundisha. Mbinu ya kwanza, mjue sana Mungu unayetaka kumwomba kwanza. That is the first mbinu. Mjue Mungu unayetaka kumwomba kabla hujaomba. Bwana asifiwe. Hii ni rahisi sana. Mjue sana Mungu unayetaka kumwomba kabla ya kwenda kuomba. Yohana 17 mstari wa 3, maombi ya mwisho kabisa ya Kristo anayoomba kabla hajapaa. Maombi ya mwisho kabisa ya Kristo anayoomba kabla hajapaa. Katika Yohana 17 mstari wa 3, Biblia inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Hili ni ombi la mwisho kabisa ambalo Yesu Kristo anamwambia Mungu mbele ya wanafunzi wake, na baada ya hapo akapaa, anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe. Wakati nikiwa najaribu kuandika hii hoja, nilikuja kufahamu ya kwamba Mungu anapenda sana kufahamika. Anapenda sana kufahamika. Nilimuona katika Kutoka 20, kabla hajaandika amri, cha kwanza anajitambulisha. Yaani kwake amri sio issue. Kwanza nifahamike mimi ni nani. Haleluya. Kwamba Bwana mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi. Yaani anajaribu kuambia wana Israeli, mlikuwa mnamuogopa Farao. Sasa mimi nimempiga sasa huyo Farao. Sasa mmeshanijua eh? Kwa hiyo mmeshanijua sasa, baada ya kunijua ndo msizini. Ina maana hata kuzishika amri za Mungu huwezi kuzishika kwa sababu umezikariri. Kuna watu wanastiririka. The first thing you need to understand, who is that God? Alimfanya nini? Ukijua matukio aliyomfanyia Farao, hutaweza kuzini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa nini watu wanaingia kwenye dhambi? Ni kwa sababu hawajamjua huyo Mungu aliyeandika hizo. Farao leo ukimpelekea amri 10 na kwambia atakuwa ni wa kwanza kuzisikiliza. Maana anajua mapigo 10 aliyofanywa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Matendo ya Mitume 9 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Najaribu kuonesha namna ambavyo Mungu anapenda kufahamika. Matendo ya Mitume 9 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Sauli amefanya madudu yake kamaliza. Yesu akamtokea. Biblia inasema, hebu naomba udisplay Matendo ya Mitume. Anasema lakini Sauli akazidi kutisha. Sema kutisha. Yaani jamaa alikuwa ni mbabe wa wababe. Lakini Sauli akazidi kutisha na kuanza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu. Mstari wa pili anasema akataka ampe barua ya kwenda Damaski zilizoandikwa kwa masinagogi ili twende mstari wa 3. Mstari wa 3. Anasema hata alipokuwa akisafiri akiwa anakaribia Dameski, ghafla, sema ghafla, ikamwangaza kote nuru kutoka mbinguni. Hicho kitendo cha nuru kutoka mbinguni kinatisha, lakini jamaa hakujali hiyo nuru. Tuendelee. Anasema akaanguka chini. Kuanguka chini inatisha, hakujali. Akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Hii Sauli ilimtisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 5. Akasema, u nani wewe? Hichi ndicho kilichofanya Sauli akapona. Biblia inasema Yesu akajitambulisha, kwa sababu Yesu anapenda kujulikana. I am more than you. Haijalishi umeua watu wangapi, mimi ni zaidi yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu anapenda kufahamika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia 32 mstari wa 27. Cheki Mungu anavyozungumza maneno ya kibabe huku anajitambulisha. Yeremia 32 mstari. Najaribu kupeleka mahali kukusafirisha uone namna ambavyo Mungu angependa kufahamika sana. Yeremia 32 mstari wa 27. Biblia inasema tazama, hapana ni hiyo kweli. Yeremia 32 mstari wa 27. Anasema tazama nitawakusanya, hebu tuende mstari wa 8. Anasema tazama mimi ni Mungu, ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Kabla Mungu hazungumzi kwamba anaweza kila kitu, cha kwanza anajitambulisha, who am I? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba nijue sana mimi zaidi ya hayo ambayo anaweza kuyafanya. Anamwambia Musa, nenda kamwambie Farao, ninakutuma kwa Farao kama Mungu wa Farao. Musa anachanganyikiwa. If I am God to Pharaoh, then who are you? Ina maana Mungu ni zaidi ya hilo jina la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu anajua kuna miungu mingi, but I God, I can be the worst nightmare to other gods. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia wewe nenda tu kwa jamaa, usihangaike kujitambulisha kama wewe, mwambie sasa wewe ndo Mungu. Alafu Musa anamuuliza sasa wewe utabaki kuwa nani? Anamwambia mimi niko ambaye niko. I can be anything that I want to be. Bwana asifiwe. Anamwambia mimi naweza nikawa chochote. Kwa mfano, mkifika kwenye bahari, hamna haja ya kusumbuka. Pale kwenye bahari naweza nikawa mpasua bahari. Ikifika mahali hamna chakula, naweza nikasababisha chakula kikaja. Ikifika mahali hamna maji, naweza nikasababisha mwamba. Niko popote. Kabla sijaomba kuhusiana na habari ya hili joto, kabla sijaomba kuhusiana na habari ya umaskini, lazima nimtafute Mungu ndani ya umaskini. Yupo pale, anaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema wakafika mahali pembeni kuna milima, nyuma kuna jeshi, alafu mbele kuna bahari. Inaonekana ni kana kwamba Mungu hakuwepo. Musa akakumbuka kwamba alijitambulisha yeye niko. This means pale kwenye bahari yupo, anaishi pale. Na Biblia inasema alipasua. Watu wanasema ni fimbo ya Musa ilipasua maji. You don't understand. It is God himself ambaye ndani ya maji alisababisha maji kutoka. Bwana asifiwe sana. Alimjua Mungu. Anamwambia mwambie mimi niko, naweza nikawa. Sasa kuna watu wanapoenda katika maombi, taarifa alizonazo kuhusiana na ugonjwa wake zimemjaza kuliko namna ambavyo mponya magonjwa alivyo. Mtu ananifuata kanisani MTBC Iringa, anaambia pastor, alikuja dada ameparalyze upande wa kushoto. Ananiambia mchungaji, hii hali inatutokea familia nzima. Alinipa details mpaka nikaanza kuogopa. Ndipo Mungu akanikumbusha akaniambia, before you listen to her, tell her who am I. Mwambie mimi ni Mungu wa namna gani, ninaweza kufanya nini. Kuna mtu anaenda mbele za Mungu anamwambia baba, nimekuja tena, jana nilala na njaa, juzi hela yangu, yani anampa Mungu. Mwangalie huyu jamaa katika Yohana 5, Yohana 5. Sijakumbuka ya kwamba Yohana 5 ilianzia wapi hii story. Lakini katika Yohana 5 kuna jamaa mmoja alikuwa ameparalyze. Naomba usiweke maana ni ndefu kidogo. Naomba nitapiga tu story, hii story yote tunaifahamu. Namfahamu aliye paralyze kwa miaka 38, si ndio eh? Biblia inasema kuna mtu alikuwa ameparalyze, amepooza kwa miaka 38. Shida sio kwamba birika lilikuwa haliponyi, lilikuwa linaponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jamaa kwa miaka 38 alikuwa yuko busy kumtafuta ni nani, kumjua ni nani atakayeniweka kwenye birika. Kwa miaka 38 alikuwa anamtafuta. Tatizo lake lilikuwa sio kupooza. Tatizo ni kwamba alikuwa anatafuta ni nani atakayenitoa hapa anirushe kwenye birika. Yesu Kristo akaja akamwambia, you don't need to understand who will come kukupeleka kwenye bikira, kwenye birika. You need to understand me. Ina maana ukinifahamu mimi ni nani, huhitaji tena birika. Ukinifahamu mimi ni nani, unahitaji kujitwika godoro na kwenda. Nisikilizeni, ukimfahamu Yesu ni nani, huhitaji maji ya upako. Ukimfahamu Yesu ni nani, unahitaji wewe kujitengenezea uzima wako. Kuna watu wanataka nabii amfahamu. Nabii amtabiria, mwambie ninaona ndani ya maisha yako kuna mbabu mmoja ana vindevu hivi. Sikiliza manabii mnaonisikia, before you talk over my life, I need you to talk about Jesus about my life. Mzungumze Yesu katika maisha yangu kwanza. Ina maana nikiweza kumfahamu Yesu ni nani, simhitaji nabii nimpe 10,000 kwenye bahasha ili anisaidie kujitwika godoro. Nikimfahamu Yesu ni nani, ninaweza nikavunja kanuni ya kwamba ni lazima niingie kwenye birika. Sio lazima niingie kwenye birika. Oh, maana huyu anayekujaga kutibua birika ni malaika anayetumikishwa na huyo Kristo. Hujanielewa anachokisema? Hujanielewa anachokisema? Ukimfahamu Yesu ni nani, hauhitaji kubebwa bebwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtafute kwanza Mungu ni nani katika hiyo shida. Ana majina lukuki. Ndoa yangu wakati ikiwa inaanza ilikuwa ina shida shida kidogo. Nakumbuka kuna jina mimi na mke wangu tulitafuta kuhusu Mungu na tulipona. Wewe una shida gani inayokusumbua? Yuko Mungu ambaye anaweza ikawa zaidi ya hiyo shida. Una shida ya umaskini, mtafute Eligiva, zungumza naye vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mbinu ya kwanza, before you pray, weka shida yako pembeni, alafu iambie malaria, I will be back. Ninaenda kuperuzi kwenye Biblia yangu. Nataka nimtafute ya kwamba Mungu anaweza kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muda wangu hautoshi, naomba nikimbie. Hiyo ni mbinu ya kwanza. Mungu anaweza kuwa chochote anachokitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbinu ya pili, pastor, before I pray nifanye nini? Jifunze kwa watu wa kwenye Biblia wenye shida kama yako. Bwana asifiwe. Nenda kamperu. Rudia pamoja nami, sema jifunze kwa watu wa kwenye Biblia wenye shida kama ya kwangu. I say ni rahisi sana. Hii inabadilisha vitu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Timotheo wa pili, naomba niisome haraka haraka. Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 16. Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 16. Sikiliza Biblia inavyosema. Inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kwa hiyo natakiwa nikajifunze tu kwa jamaa walioandikwa huko. Lakini Warumi 15 mstari wa 4, kama unaweza kaiweka Warumi 15 mstari wa 4, Warumi 15 mstari wa 4. Hebu funga mkono namna hii kama unanielewa, nisije kama nahubiri peke yangu. Warumi 15 mstari wa 4 anasema kwa kuwa yote yaliyotanguliwa kuandikwa ya kina Hana, ya kina Dorcas, yaliandikwa ili kutufundisha sisi. Kwa hiyo sasa, pastor, nini kimetokea? Nina biashara yangu imekufa. Pastor, uchumba wangu umekufa. Pastor, malengo nilikuwa nimejiwekea Januari wakati tunafungua mwaka, mipango yote niliyojiandikia imekufa. Usipate shida. Nenda kamtafute Dorcas. Hebu tena tumwangalie Dorcas kwa mfano. Dorcas alifanya nini? Hebu fungua pamoja nami Matendo ya Mitume 9:36. Mdogo wangu Dorcas, funga mkono namna hii. Matendo ya Mitume 9 tuanzie mstari ule wa 36. Naomba nizungumze na wewe kwa mfano ambaye kuna kitu kimekufa. Afya yako ya zamani imekufa, ndoa imekufa, kabiashara kamekufa. Yaani kamekufa. Unafahamu maana kamekufa? Kufa maana yake hakatafufuka tena. Na unaomba na umechoka maana unajua kamekufa. Njoo kwenye Biblia. Biblia inasema na mwanafunzi mmoja, sifa ya kwanza ya kufufua kilichokufa, kuwa mwanafunzi. Bwana asifiwe. Kubali kuwa mwanafunzi. Biblia inasema na mwanafunzi mmoja alikuweko Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake Dorcas, yani paa. Jambo la pili, zungumzisha jina lako. Bwana asifiwe. Kuna mtu anaitwa Anna kwa sababu bibi yake ambaye alikuwa anamloga babu alikuwa anaitwa Anna. Imeisha hivyo. Leo litamkie jina lako, lipe description jina lako. Kwa mfano mimi ni Jordan, babangu alikuwa ananiambia, na baba ananisikia sasa hivi, Dr. Ngowi ananisikia. Baba alikuwa ananiambia kwamba Jordan, nimekuita Jordan kwa sababu napenda ucheze mpira wa kikapu kama Michael Jordan. Hiyo tafsiri nimekuja kuikataa nilivyokuja kufahamu. I am not Michael Jordan. I am another dangerous Jordan. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Actually najua baba alinipa ile jina kwa sababu ni jina la kwenye Biblia hivyo tu, kwamba ni jina la mto aliyobatizwa Yesu. No, I am more than a river. I am something else. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu anaweza kusimama katika madhabahu ya MTBC ukahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo cha pili, Dorcas jina lake lilikuwa la maana. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema. Cha tatu, hakikisha matendo yako yanakuwa ni mema. Cha nne, na sadaka alizotoa, kuwa mtoaji wa sadaka. Ukimaliza njoo ombea hiyo shida yako iliyokufa. Ukimaliza kujifunza kwa Dorcas, Biblia inasema Petro alivyokuja hawakuomba mfufue. Biblia inasema walikuwa wanalia tu kwa wanamuonesha alama aliyoacha. Huyu aliweka ili carpet, kuna alama ameacha. Mauti haiwezi kumshika kirahisi Bwana. Maana kila saa tukikanyaga hapa lazima vilivyokufa vifufuke kwenye maisha yake. Weka alama katika jamii unaisha. Weka alama kwenye kanisa unalosali. Maana ndivyo vitu ambavyo vinanena. Kuna mtu hata ukiumwa kanisa hata alijui nani anaumwa. Wanauliza ni nani? Si yule dada fulani anavaga miwani anakaa ni yupi huyo? Huna storia yote. You don't do nothing to the church. Unakuja kanisani kupokea, na MTBC hatujai kupokea, tunakuja kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jifunze kwa watu wa kwenye Biblia. Nilikuwa najaribu kumwangalia Hana binti Fanuel, Samueli wa kwanza mlango wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza. Wewe tuzungumze na watu ambao amzai, biashara ni tasa, mahusiano ni tasa. Pastor, kila mchumba anayekuja hamna kitu, ni waongo. Wanaume wote ni sawa, njoo umuone huyu dada. Pastor, mimi watoto wangu kila mimba ninayopata inaharibika. Sijaja kukusema, nimekuja kuzungumza na wewe kuhusiana na Hana. Hebu naomba ukimbie mpaka mbele mstari, angalau mstari wa 7 hivi. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana asifiwe sana. Sikiliza, huyu mwanamke sijui nianzie wapi hapo nitampata vizuri. Tena mumewe, kuna mwanamke mmoja alikuwa ni tasa. Mume wake alikuwa na watoto wawili au wake wawili. Yeye ndo mke wa kwanza. Na Biblia inasema aliyesababisha asizae sio shetani. Ni wewe ndio unakemea, baba ninakemea, ninapindua ili pepo, nalipiga tobo. Sio pepo. Kuna vitu vingine ni Mungu ndo ameviruhusu kabisa. Kwa sababu wanakutafuta uende kumsoma Hana alichokifanya. Nimewaambia Mungu anapenda kujulikana. Kwenye experience yoyote kwenye Biblia nzuri, Mungu alijitafutia jina pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona anatokea watoto wa Abrahamu anamwambia mimi ni Bwana Mungu wa baba zako. Yaani anajua kupitia kitu nilichomfanyia Abrahamu, Yakobo anaweza akanielewa. Sasa Mungu amefumba kwa makusudi hivyo vitu unafanya visizae, kwa sababu anataka kukusafirisha uende kujifunza kwa Hana alifanya nini. Mwenzake alikuwa anamchokoza sana, unachekwa na wenzako kwa sababu uzai, hujaleta mtoto kwenye hiyo familia. Unasemwa na wenzako kila duka unalofungua unafunga, wanakucheka. Ukija kanisani unalia, lakini hujui Hana alifanya nini. Hata akamsikitisha kwa sababu Bwana alikuwa amefunga tumbo lake. Twende mstari wa 7. Biblia inasema tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka, hata yule mwanamke alipokwenda. Naomba tuendelee. Biblia inasema hata okay hapa. Elikana mumewe akamwambia Hana, unalia nini? Huyu mwanamke alikuwa anaomboleza. Siwezi kuwa nimefurahi tu na wakati kuna vitu haviendelei, lazima nijifunze kuomboleza. Wakati mwingine nijifunze kulia. Bwana Yesu asifiwe sana katika maombi. Sijui kama nazungumza kitu ambacho kina maana. Alikuwa hali chakula, kwa maneno mengine alikuwa anafunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia tena mstari wa 9 anasema ndipo Hana akainuka, sema akainuka. Pamoja na kwamba vitu vilikuwa vizai, hakubaki chini. Ni wewe ndio umeamua kurudi nyuma kanisani uji tena. Ni wewe ndiye ambaye umekataa kabisa sasa kupita mbele kuombewa. Biblia inasema Hana pamoja na yote hayo aliinuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna atakayekuja kukuinua. You need to rise where you are. Bwana asifiwe sana. Jionee huruma. Alikuwa, Biblia inasema ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa keti kitini pake penye umuhimu. Neno mstari wa 10, naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamuomba Bwana akilia sana. Alikuwa ni muombaji, tena muombaji anayeomboleza. Anasema nitafuteni hao wanawake waombolezaji, maana machozi yetu ni sadaka. Kamuuliza yule mwanamke kahaba aliyekuwa na dhambi, alivyoenda kwa Yesu Kristo, machozi yake yalikuwa ni kama sadaka kwa Kristo. Sikiliza, unapokuwa unaomba maombi ya kulia, Mungu hayafuti machozi yako. Mungu anayadaka machozi yako, alafu anayarudisha ndani, yanatoka kama machozi ya furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema alikuwa ana uchungu rohoni, alikuwa ana uchungu rohoni mwake. Mstari wa 11 unasemaje? Biblia inasema akaweka nadhiri. Huyu mwanamke alikuwa ni mtengeneza maagano na Mungu. Alikuwa anaweka nadhiri. Na baba alishafundishaga athari za kutokutoa nadhiri. Akaweka nadhiri. Akasema, Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka wala usinisahau mimi mjakazi wako na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana. Huyu mwanamke alikuwa ni mtengeneza nadhiri. Mstari wa 12 unasemaje? Anasema ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. 13. 13 unasemaje? Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake ilikuwa ni kama inanena, lakini sauti isikike. Kwa hiyo Eli akadhani ya kwamba, nilitafsiri hii baba ya kwamba ni kama alikuwa na speak in tongues wakati mwingine. Kwa hiyo nataka ujifunze kwa watu kwenye Biblia. Acha kupata shida. Acha kuangalia kuna mganga kutoka wapi, achana naye atakusaidia. Nenda kwenye Biblia, kuna vitu vimeandikwa vitusaidiwe. Biblia haijaandikwa ili kujaa. Hapana, Biblia kuna matukio mengi yalitokea siku za nyuma. Mungu ameamua kupiki yale ambayo ni mfano, ambayo yanalingana na changamoto zetu. Kwa hiyo kama mmoja akiamua kuinuka leo na kwenda kumtafuta Yusufu akamsoma vizuri, nataka nikwambie kwamba ukienda kuomba kwa msingi huo, Mungu hana namna ya kuchomoa. Maana Mungu wetu asikichomoa atakuwa ni Mungu muongo na hatutamwamini tena. Lakini ameandika ili tukajifunze. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sana jifunze kwa watu kanisani kwako ambao unawaamini hapa mafanikiwa. Baba, nilikutana na mchungaji mmoja kule Iringa, ambaye ni kama amefanikiwa sana kwenye huduma, na alikuwa ni kama anani challenge, ananiambia kwamba kwa nini usitafute maji uuze? Kwa sababu wewe ni huduma changa na angalia jinsi ambavyo watu wanataka sasa hivi. Inaweza kawa wewe unaamini sana neno, unaweza ukabaki na neno lako na washirika wanne. Lakini watu wanapenda sana, wanapenda vitu vya namna hii. Wauzie watu maji, itakupa fedha, itakuaminisha. Yule jamaa hakujua kwamba mimi nimeamua. Sema Pastor Jordan kaamua. Sikiza neno kuamua maana yake nimeukataa ule ujordan. Nimeamua kujifunza kwa baba na mama Bishop. Nikamwambia kinachonifunga ni ufuasi. Nikamwambia mimi ni mfuasi, nalelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jifunze kwa watu kanisani kwako nao waamini ambao kuna eneo fulani wamefanikiwa. Samahani kwa kusema hili, pastors ambao mnakaribia kutumwa kwenye matawi, watafuteni wakina Pastor Dennis mjifunze kwao. Pastor, natamani ninunue gari, usipate shida, kamtafute Danieli. Mwambie Danieli ilikuwaje ukanunua gari. Atakueleza alichokifanya na wewe nenda kakifanya, alafu rudi kwenye maombi. Mungu hajafanya Danieli anunue gari kwa ajili yake tu. Iwe ni ushuhuda kwa kanisa zima, tunaweza tukawa na magari yetu pale nje. Jifunze kwa mtu ambaye yupo kwenye ndoa. Niliwaambia mabinti zangu kule Iringa ambao actually baba mwaka ujao tutafungisha ndoa zaidi ya 5. Na niliwaambia wasihangaike kwenda kujifunza kwa wataalamu kwenye ukoo wao. Niliwaambia waje kwangu mimi na mama pastor ambao tuna ndoa ya miaka 10 hatujaachana. Waje tu wakae chini, tusihubiri. Wakae tu, tumewapa access ya kuja nyumbani wakati mwingine. Watuangalie nyumbani tunafanyaje. Alafu wajifunze kwetu. Alafu waende kwenye ndoa, tuone kama hizo ndoa zitavunjika. Kwa hiyo kuna watu wamefanikiwa hapa, hawajafanikiwa ili twende kwenye kona kuanza kuwasema. Wamefanikiwa ili mimi na wewe kabla tujaenda kuomba bla bla tukajifunze kwao. Usijisikie wivu kwenda kujifunza kwake. Usisikie wivu kwenda kujifunza kwa nani? Kwa Pastor Eliudi. Usijisikie wivu kumuita Tom na kumwambia Tom unaimbaje imbaje. Kuna waimbaji mmekaa huko mkimwona anaimba, samahani sijui kama huko hapa, ni kana kwamba unajaribu kujishindanisha naye, hutamweza. Njoo ujifunze kwake. Kanuni nzuri ya kumnyang'anya mtu kitu alichonacho ni kujifunza kwake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usijisikie chini kwenda kujifunza. Muulizeni nimemsumbua. Nilikuwa napata shida wana maombi kanisani MTBC Iringa hamna. Muulizeni nani yule yuko wapi? Alikuwa anaomba sasa hivi. Nisamee jamani, mimi ni msaulifu. Joshua nilimfuata nikamshika mkono nikamwambia nibariki, nishike mkono nibariki. Anasema nini? Nibariki nipate muombaji kama wewe Iringa. Leo ukija Iringa pamekucha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimejifunza kujifunza kwa watu waliofanikiwa zaidi ya kuwaonea wivu. Nimejifunza kumfuata hata kama anatia kinyaa kiasi gani, hata kama anadharau kiasi gani. Nimejifunza kumfuata na kumwambia, I said, bro, hapa ilikuwaje? Wanazungumzaga, wazungumzagi sana, huhitaji wazungumze sana. Unahitaji tu kumfanya azungumze kidogo, unahitaji hicho kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tafuta watu waliofanikiwa. Mimi sijui unajifunza kwa nani. Maana shida ndiyo inaanzia hapo. Sijui unajifunza kwa nani, lakini jitafuta watu ambao wamefanikiwa. Ujifunza. Nina visa vya watu wengi sana. Nina Yakobo katika Mwanzo 32 mstari wa 26. Wow, muda wangu nakimbia. Mwanzo 32 kuanzia mstari wa 22. Yakobo alikuwa ni mtu ambaye rehema anamtafuta Mungu hivyo tu. Yaani jamaa ana shida ya kukutana na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ni kweli kabarikiwa na baba na mama, lakini baraka zake bado hazijaonekana. Anaonekana jangwani anakimbia. Mbarikiwa anafanya nini? Anakimbia. Akamwambia Mungu, hii issue sihitaji kukutana na mzee Isaka. I need to encounter with you God. Kosa alilolifanya alikuwa anapenda usingizi kuliko hatima yake. Na Biblia inasema usiku ule alikuwa amelala, Mungu alikuja. Jamaa akakurupuka asubuhi kama wengi tunavyokurupuka. Hivi leo ilikuwa ni mkesha? Ndio akavuka. Kilichofuata alienda utumwani miaka 14. Siku moja akamwambia Mungu, enough it is enough. Biblia inasema akafika mahali akamwambia familia yake yote nendeni. Akabaki. Jifunze kujitenga kwenye vyumba vya maombi. Jifunze kukaa peke yako kwenye eneo la siri kuomba kama unataka encounter na Mungu. Biblia inasema akamwambia Mungu, ni kama alikuwa anawaza, anajaribu kuwaza kwa sauti kwamba safari ile ulikuja hatukuonana, safari hii ole wako uje. Mungu akaja. Biblia inasema jamaa alimkamata. Ni wewe tu ndo kuna saa ambao tunaimba hapa nyimbo za kuabudu na kuna wingu linakuja na unachukulia poa, unatafuna bigiji unaenda nje. Mwenzako aling'ang'ana, kama ikinibidi sauti yangu kuisha acha iishe.
Kama ikinibidi muda wangu wa kuwahi sasa kwenda kufungua duka, acha uishe. Nini kinachoendelea kwenye ile kanisa? We encounter with God. Tunataka kujifunza kwa Yakobo. Zaburi anasema hawa ndio kizazi cha wakutafutao. E Mungu wa Yakobo, yeyote anahitaji kukutana na Mungu, usihangaike kujifunza sana. Nenda kwa Yakobo muulize. Yakobo atakwambia alikesha usiku kucha. Ni wewe ndio hutaki maombi ya usiku. Unalala kuanzia jioni mpaka asubuhi na unajua hali yako ni mbaya. Unapenda sana usingizi. Mungu anakuamsha bahati mbaya jioni kwenda kujisaidia, unaenda, unajisaidia, unarudi. Ule muda wa kuamka kwenda kujisaidia, mwambie Bwana reka mandara yapo sataya reprosa na vitafanyika. Mwambie Bwana sijaamka bure. Mwambie Bwana sijaamka bure. Hata kama ni haja ndiyo imeniamka, sijaamka bure. Ninajua katika usiku huu wa giza uko mahali hapa. Maana Biblia inasema kwamba hapo mwanzo, pamoja na kwamba Mungu aliumba, lakini nchi ilikuwa na giza na Roho alikuwepo. Mwambie Bwana kwenye hili giza la saa 8 mimi na wewe mpaka kieleweke. Yakobo akamkamata Pastor, uelewe unachokisema. Nikiamka saa 8 usiku nikaenda kuomba, nikipitiliza nikachelewa kazini, kama ni kazi inapotea acha ipotee, kwa sababu sitaki kumpoteza tena Mungu. Biblia inasema Yakobo alivunjwa mguu, sio kawaida. Ni labda tu hujaelewa nini maana kuvunjwa mguu. Alivunjwa, alifukuzwa kazi mtu mmoja kwa sababu ya masuala ya ibada. Sio kitu kirahisi, lakini yote ya nini? Ninahitaji kukutana na Mungu. Pastor, Mungu akutane na mimi katika afya yangu. Sikiliza, anza kujifunza kwa Yakobo. Pastor, haiwezekani. Mungu mwaka huu ni lazima Mungu akutane na mimi kwenye ndoa. Wewe na mke wako anzeni kujifunza kwa Yakobo, mtanielewa, mtanishukuru baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tafuta mtu, pick someone of your size kwenye Biblia. Mwambie bro, mimi na wewe mpaka kieleweke. Mwambie Samsoni, nataka nijue. Kuna watu waliasi bahati mbaya ama walitenda dhambi, upako unafanya kazi juu yao kapungua, wameamua ku give up. Nenda kwa Samsoni uongee naye vizuri. God can bring it again because he is not the God of a second chance. He is the God of again and again and again. Haijalishi mamani. Mchungaji hujaelewa, kwenye lile kanisa wananisema, lile kanisa nilotoka kabla sija MTBC wananichukia, wananisema. Njoo jaribishe tena, njoo jaribishe. Mwambie Samsoni ulifanyaje. Nenda kamwambie Mungu, give me back my anointing, na nitaanza kutumika vizuri katika kanisa hili. Nakwambia madhabahu itakupokea na kupitia wewe watu wataokolewa katika kanisa hili kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jifunze kwa watu kwenye Biblia na visa vingi hapa naomba niache navyo. Jambo la tatu, mwambie jirani yako jambo la tatu. Sasa hili hapa nilijifunza sana kwa Bishop na limenibadilisha kwa kweli, na ninaendelea kulifanyia sana kazi, na siku moja nitakuja kuleta ushuhuda. Jifunze sasa kujenga ama kutengeneza madhabahu ya hilo jambo unataka kuombea. Litengenezee madhabahu. Kwa hiyo jenga ama tengeneza madhabahu ya kile unachotaka kukiombea. Zitakuwa ngapi? I don't care. Jenga madhabahu. Bwana asifiwe. Mwangalieni Abrahamu alichokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nilikuwa namuuliza mama yangu jana nikiwa naandaa somo hili, mama yangu ni daktari. Mama punga mkono namna hii. Ya mama nilikuwa namuuliza kwa nini hospitali watu wakija wanakata mafaili. Yaani mtu anakuja hospitali, mchungaji ni mnaumwa. Anambia nenda pale kakate faili. Yaani hana yani kakate faili. Baba kwa jina la Yesu nimekuja. Raboshite. Mungu nenda kakate faili. Kajenge madhabahu ndo tuzungumze. Kwa sababu madhabahu baba alitufundisha ni eneo la makutano. Sasa unataka kukutana na daktari wapi kabla faili? Lazima ujenge platform ambayo Mungu lazima aje. Kwa sababu madhabahuni ni sokoni ambapo binadamu unakutana na uungu. Hatukutani sokoni tukiwa nyumbani. Lazima twende tukatengeneze kaeneo ka soko, alafu wauzaji waje wakutane na wanunuzi. Sasa kabla sijaombea shida yangu, kabla Elia hajaamua kumwambia Bwana nina shida, watu wananidharau manabii hawa, njoo ujioneshe sasa. Cha kwanza ni lazima atengeneze eneo la Mungu kuja. Biblia inasema ya Elia akamwambia nikaribieni mimi, akatengeneza madhabahu kabla ya kuomba. Sasa baba alizungumza kujenga madhabahu sio miujiza, ni sadaka, maombi na ibada. Baba, kuna shida inatokea. Shida gani? Mungu, kila mwanaume anayekuja kunichumbia baada ya miezi miwili hakieleweki, tunaachana. Sasa Mungu, ninaishi shilingi 10,000, naamua kuiweka kama ahadi yangu, naamua kuitoa kwa ajili ya kujenga madhabahu, na nitakuwa nikitoa. Kuna siku nitakuja hapa mbele, kila nikisikia kuna mtu anatoa ushuhuda, sijui amepata mchumba, nitakimbia pale kwenye chombo, namwambia Mungu, naendelea kujenga madhabahu yangu, alafu nikirudi ndo ninaomba kuhusu mchumba.
Kwa sababu mama yangu aliniambia lile faili analo nalikata pale kabla kuhudumiwa linaandika kumbukumbu zako, daktari aendelee kukufuatilia. Ile sadaka yangu niliyotoa inaandika kumbukumbu yangu. Maana hazina yangu ilipo na maombi yangu yapo huko. Mungu atayakumbuka na nitaihudumia madhabahu yangu. Maana Elia alipojaribu kujenga madhabahu aliweka na ng'ombe, akaona haitoshi, akaweka na maji. Na kipindi kupata maji ilikuwa ni issue. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida ilikuwa sio ile sadaka aliyotoa ya ng'ombe. Shida kwanza ng'ombe kipindi hicho watu hawataki, maana wanakufa namna. Yaani ukienda kuomba ng'ombe unaambiwa chukua bure. Biblia inasema hata Mungu alivyokuja hakuhangaika na kang'ombe akapiga. Biblia inasema akachukua kuni kapiga, bado Mungu ana njaa. Mungu akaona sijui mawe kapiga, akaona maji akalamba na mavumbi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndo Mungu akaamua kuja. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jifunze kujenga madhabahu. Kwa mfano kuna maombi matano ambayo ni ya muhimu. Labda nijitolee mfano ambao sio halisi lakini ni kama halisi. Kwa tunataka kanisa letu la MTBC Iringa lilingane na la makao makuu. Bwana asifiwe sana. Ina maana haya sio maombi tu ya kuambia washirika haya simama sasa, simama, simama. Twende sasa. Tunaileta makao makuu. Yeye tunaihamisha. Yeye tunaileta Iringa. Lazima kanisa tujifunze kutengeneza madhabahu ya ile ombi. Tuseme Baba, tunatoa sadaka Jumatano ya leo. Hii Baba tunaomba upako unaofanya kazi makao makuu ulete na hapa Iringa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kanisa tutoe, alafu mama pastor pamoja na mimi tuanze kuliongoza kanisa, kumwambia Mungu katika maombi. Kumbuka maombi ni matofali mengine ya kujenga madhabahu. Alafu tufanye na ibada moja iliyoshiba. Na ni maana kipindi cha kusifu na kuabudu ni kipindi cha kuwa makini sana. Haijalishi wakina Thomas watapitaje, I don't care wanaimbaje. Yaani ni lazima niabudu. Wakiharibu ni wao na kamera zinazowachukua. Lakini as long wameanzisha wimbo, as long as wameanzisha wimbo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ni kweli waimbaji wanapenda kufanya kwa viwango, mimi ni mwimbaji. Lakini kama ikitokea bahati mbaya siku hiyo tumeharibu, bahati mbaya key imeenda hivi, as long as wimbo unasema sijui ufanyavyo, mimi nitapita. Yaani hata kama ni off key nitapita. Kwa sababu ninajua nini kinatokea kwenye ibada. Sikizaga, kunaga ibada ya bure. Ibada ni kama tendo la ndoa ambalo tunavua nguo zetu mbele za Mungu na hatutoki bila mimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema utakapokuwa unaomba, Mathayo 6, mwangalie Yesu Kristo anapoingiza watu kwenye 18. Anawaambia mkitaka kuomba ingieni kwenye chumba cha ndani, alafu mfunge milango, alafu Mungu aonaye sirini atawajazi. Biblia inasema atawariwadi. Ina maana Yesu anategemea katika maombi lazima utakuwa unaabudu, maana Ufunuo wa Yohana anasema maombi ni manukato. Kwa hiyo siwezi kutoka pale bure. Ni wewe ndio unakuja ibadani na unatoka bure namna hii. Yesu wetu sio tasa, yuko tayari kukujaza mimba yako ya ushuhuda kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Kwa hiyo jambo la tatu, jenga madhabahu ya maombi yako. Kwa hiyo ombi la kwanza, kanisa letu liwe kama la makao makuu. Kwa hiyo kuna sadaka yetu tumeshaitoa ambayo kila saa nikikumbushia tunakuwa tunatoa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tuna sadaka nyingine tunaichangaga. Hii sadaka ni kwa ajili ya Mungu kutuletea madaktari kanisani na watu wa wizara mbalimbali. Na yenyewe ina sadaka yake tunaitolea. Na kuna saa tunaenda kuabudu na tunaomba. Mungu lazima afanye. Maana kama alifanya kwa Elia, ana uwezekano wa 100% kufanya kwetu. Kwa hiyo sisi tufanye nini? Tunaiga tekniki ya Elia exactly. Tunamkopi Elia, tunakuja kumpesti Iringa. Na nakwambia Mungu lazima. Ninyi nipeni miaka michache. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jifunze kwa Biblia. Amini, jenga, tengeneza madhabahu ya kwako. Haleluya. Baba alifundisha sana madhabahu ni nini? Kwa watu ambao mkwepo, madhabahu ni eneo ambalo tunakutana na Mungu kwa ajili ya kuzungumza naye. Sisi tunapeleka ubinadamu, yeye analeta mambo ya kimungu. Sisi tunapeleka maombi, tunapeleka sadaka na ibada, yeye anakuja kutuletea vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jifunze kutengeneza madhabahu yako. Mungu anakuja kukutana na wewe akukuti katika madhabahu. Bwana asifiwe. Ya, haleluya, haleluya. Iko YouTube unaweza ukaifuata na ukaifuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba, muda wangu umekimbia, naomba nizungumze sifa za muombaji. Wewe muombaji ambao unataka kwenda kuomba baada ya kuweza kuzigundua hizi mbinu tatu, usikimbilie basi kuomba. Nibakia na dakika 6 peke yake. Usikimbilie kuomba kabla hujawa na hizi sifa. Sifa ya kwanza ni lazima usiwe na maovu.
Sifa ya kwanza, usiwe na maovu. Mwambie jirani yako usiwe na maovu. Sema tena, usiwe na maovu. Hebu andika haraka haraka Zaburi ya 66 mstari wa 19. Anasema kama ningeliwaza maovu mwangu, Bwana asingenisikia. Mungu asikiaje maombi ya uovu uovu. Zaburi anaendelea anasema hakika Mungu amesikia, amesikiliza sauti ya maombi yangu. Kwa nini? Sikuwa na maovu. Asubuhi tumejifunza andiko fulani linasema kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu. Haleluya. Haleluya. Isaya 59 mstari wa kwanza mpaka wa pili, mstari wangu wa mwisho. Isaya 59 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili, mstari wangu wa mwisho kabisa huu, wakati sasa baba yangu anakuja kwa ajili ya kuweka sawa baadhi ya mambo ambayo nimesahau. Isaya 59 mstari wa kwanza. Biblia inasema tazama mkono, tena mstari wa pili anasema turudi nyuma, rudi tu pale kwanza. Msikize Mungu anavyozungumza, wana maombi sikizeni. Tazama mkono wa Bwana haukupunguka usiweze kuokoa, sikio lake si zito lisiweze kukusikia. Sema amina. Tuende mstari wa pili. Anasema lakini maovu yenu yamewafarakanisha nanyi. Anasema na dhambi zenu zimeuficha uso wangu msione, hata sitaki, sio siwezi, sitaki, nimeamua sitaki kuwasikia kwa sababu ya maovu. Usiombe ukiwa na maovu. Jifunze kujitakasa. Sifa ya pili, hakikisha ya kwamba wewe sio mtoto, unakuwa ni mwana. Sema mimi sitakuwa mtoto, nitakuwa ni mwana. Natamani ningeelezea lakini nataka niwe punctual na muda wangu. Haleluya. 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 Katika level yetu, katika level, amina baba, Mungu akubariki sana. Katika level zetu sisi za mahusiano na Mungu kama baba, sisi ndio tunakuwa, sio baba. Baba yakui, baba ameshakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi watu tunapompokea, anazungumza katika Biblia, anasema katika Yohana 1 mstari wa 12, bali wote waliompokea, walioamua kuokoka wakabatizwa, pale walipewa identity ya kuwa watoto. Sema watoto. Kwa hiyo siku ile ambapo uliokoka ukaamua kumpa Yesu maisha, ulikuwa ni mtoto wa Mungu. Watoto hawapewagi kila wanachoomba, kitawaharibu. Watoto wangu hawawezi kuja kuniambia baba, si, watoto wangu wanapenda kuniambia baba unanipenda? Naambia ndio nakupenda. Naomba unipe simu yako ninayo shule. Siwezi kukupa. Yaani hivyo haviendani. Kwa nini nikupe simu yangu ninayo shule? Basi baba, ninaumwa kidogo malaria hapa, naomba shilingi 50,000 niende hospitalini. Siwezi kukuacha uende hospitali. Na ndivyo ambavyo Mungu anatuona, anatupenda. Anaona ni katoto. Petro anasema sikiliza, kula maziwa kwanza ili ukue, utoke kwenye utoto. Maana kuna sehemu kwenye Biblia anasema wewe bado ni mtumwa ukiwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. God can never trust you. Nilishamwambia ni kweli tunamwamini Mungu. Watoto wanaamini baba zao, lakini inahitaji ukuaji baba awaamini watoto. Hatuamini watoto. Mama pastor ananielewa, sema yuko hapa. Hatuwezi kuachia watoto nyumba. Ni watoto wetu hata tuibia, lakini hatuwezi tu. Kwa nini? Siwezi tu. Siwezi tu. Baba, naomba funguo za gari mara moja niende sokoni. Nakupenda, gari ni ya kwetu, lakini siwezi. Kwa nini? Sitaki tena. Unaweza ukala viboko. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jifunze, umeokoka sawa. Anza kusoma Biblia, anza kuomba, jifunze kufunga, jifunze kukesha usiku kuomba, jifunze kuja kanisani hapa pako wazi, njoo kaa hapa, omba peke yako. Jifunze kuomba. Unajua wakati mwingine tunaomba wengi, unapotelea katikati ya maombi hata unaona unachokifanya. Uko tu. Jifunze kuomba mwenyewe, hakuna mtu, sawa eh? Tembea nusu saa kutoka pale mpaka pale utanielewa. Sawa sawa. Anza kujifunza kuomba mwenyewe. Unajua kuna saa tukiwa tunaomba tukinyamaza kanisa zima ndi tukakuacha mwenyewe uko. Bwana Yesu. Mimi naongea kitu kole. Danieli, wakati nakuja MTBC nilikuwa sijui kuomba. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya, alikuwa anafanya hapa Pastor Sesi akisema baba tunasimama na mimi kule napita hivyo hivyo. Akisema tunakanyaga na mimi nakanyaga, naiga maneno yake. Ina maana kinyamaza na mwangalia vipi tena yule? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu mpigie Yesu kelele za shangwe na makofi mengi. Haleluya. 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 Sasa kama kawaida nimesahau nilikuwa wapi. Kabisa kabisa kabisa. Karatasi sioni nichukua. Tulikuwa tunaongea kuhusu nini? Bwana Yesu asifiwe. Sifa za muomba, of course, sifa za muombaji. Tafuta kuwa mwana zaidi ya kuwa mtoto. Kwa hiyo kwa kadiri unavyoomba, unavyosoma hili neno, kadiri unavyosoma, tuhitaji kuelewa, we soma. Yaani mtoto hajui kama maziwa yana protein, just drink the milk. Soma tu. Yaani anafanya nini huko mimi sijui anavyofanya, ninachojua nimesoma.
Mimi sijui kwenye ziwa la mama kuna nini, nachojua nimekunywa. Baada ya wiki mbili wakisafiri wakirudi wanasema kamekuwa kakatoto kweli kweli. Ndio, nimekuwa. Wakienda miaka 4 wakirudi nimekuwa jamaa. Nikiitwa njoo kubebe siendi. Mama yangu nikiwa mdogo alikuwa anapenda kuniambia, hebu vua hiyo suruali, mbona kama hujavaa boxer? Sasa hivi mama akiniambia hivyo sivui. Nimekuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa jifunze kukua. Biblia inazungumza maneno ya namna hii katika Zaburi 2, Zaburi ya pili, sema Zaburi ya pili mstari wa 8. Hebu naomba udisplay Zaburi ya pili mstari wa 8. Naomba urudi mstari wa 7. Sikiza Mungu anavyomwambia huyu jamaa wa Zaburi, mstari wa 7. Sikiza Mungu anasema, nitahubiri neno. Huyu jamaa anasema, nitahubiri neno, mimi mtoto ambaye nimezaliwa, nitahubiri neno, nitahubiri amri. Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Sasa kwa kuwa umekuwa mwana, 8, uniombe anything that you want, nami nitakupa mataifa kuwa urithi. Mwana ndiye anaweza kupewa urithi. Ni mwana ndiye anaweza kapewa chochote anachokitaka, sio watoto. Ni mwana, ni mwana hata kama ni mpotevu, lakini ni mwana ndiye anaweza kaomba urithi na akapewa. Baba hatajali tena kama utapotea, umekuwa mwana, he can trust you. Yesu Kristo alivyokuwa amezaliwa hakufanya kazi yoyote. Kwanza alikuwa akienda kanisani, Maria alikuwa anamwambia, ulikuwa wapi? Alikuwa anamwambia mimi ni mtoto wa Mungu, nimefika, rudi nyumbani. Na Biblia inasema Yesu hakubisha, alirudi. Kwa nini? He was a child. Yesu wenu alikuwa ni mtoto na hakufanya kazi, na Mungu alikuwa ametulia tuli. Biblia inasema akakuwa kwa hekima akimheshimu baba yake na mama yake. Yaani kuna saa alikuwa anatandikwa. Ilipofika sehemu Yesu akamfuata Yohana akamwambia muda wangu umefika. Kuna kitu nakitaji. Yohana alikuwa haelewelewi, akamwambia wewe nibatize tu. Kwa sababu ukisha nibatiza I will receive a new identity of not being a child but the son of God. Na Biblia inasema sauti ilivyoshuka haikuzungumza na watu walikuwa wanaangalia. Watu wanasema, inasema huyu ni mwana. Alimwambia wewe ni mwanangu, you are not the son of Yusuf. Wewe sio kitoto cha Maria, wewe ni mwanangu, napendezwa nawe. Na Biblia inasema kuanzia pale Yesu akaenda kuwatambia watu, Roho Bwana yu juu yangu, nina urithi watu wa kimungu. Sasa nimekuja kutangaza majira, ninafanya ninavyotaka mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Amekuwa ni mwana. Sikiza, kuna vitu utapewa na utoto ulionao wa kiroho. Jifunze kukua. Watu wamekuwa, unaona kuna watu wanaomba nena kwa lugha, wanaangalia. Kunena kwa lugha sio swala la walokole. Kunena kwa lugha ni swala lako. It is your language. Kuingia ibadani kila Jumapili sio swala la watumishi. Watumishi sio wanaotakiwa kuja ibadani kila siku, ni swala lako wewe. Kufanya usafi kanisani sio swala la vijana fulani, ni swala lako. Ni swala lako wewe kama mwana. Tutakuamini vipi sasa kesho kuta kukuja pa madhabahu? Huonekani hata kwenye usafi, bado ni mtoto mdogo fulani hivi. Na ndio maana tunauziwa uziwa vitu vya ajabu. Kwa nini? Kwa sababu ya utoto tulionao. Nimefika kule Iringa, watu ni mabingwa wa picha za mitume. Yaani ukipita kwenye kila duka kuna picha ya jamaa pale na madevu fulani yuko pale. Ni lazima umekuwa ni mtoto. Ngoja nizungumze na watu ambao mnafanyiwa sarakasi. Hamjaelewa tu kwa sababu nyinyi watoto. Tulikuwa kama nyie, lakini sasa tumekuwa wana. There is no room that you can defeat us. Huwezi kutudanganya tena. Huwezi kutudanganya, tumekuwa ni watoto, watu wazima. Tumekuwa ni wana. Zamani tulikuwa tunadanganywa, pipi pipi, unakamatwa unachapwa. Sasa hivi hatukamatiki tena na dhambi. Maana tumetoka, hatupo tena miongoni mwa wapoteao. Maana Yesu Kristo yuko ndani yetu. Tumezibeba chapa za Kristo, hatutaabishwi tena katika jina la Yesu Kristo. Oh, mitaa inatuuliza tuwapate wapi tena watu kama hawa ambao Roho anafanya kazi ndani yao, watu waliokomaa katika wokovu. Unafika sehemu Mungu anakuamini, unaomba mara moja, kamati ya mbingu inasema huyo mpeni, huyo tunamuelewa huyo. Maana mbingu wanaona, Biblia inasema wanaona mwisho tangu mwanzo. Wewe unaomba maombi ya gari, lakini umeshaonekana Jumapili uko zako kule Dodoma umeenda kutembea. Yaani unaomba gari hapa, baba, baba imeshafika milioni 6. Baba please please. Yaani wakati unaomba please please, wakina Mungu wanakuona uko guest, umepaki Kizota guest house. Uko na kabinti. They will never give you a car. Mtoto apewi gari. Mtu mzima ndiye anapewa gari. Katika jina la Yesu Kristo. Hebu simama, simama, simama pale ulipo tafadhali. Baba, umenitangaza mimi ni mwimbaji, acha nimalizie tu na uimbaji wangu tafadhali, wapiga vyombo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka leo utoke katika chumba hichi ukiwa umebadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Toka katika utoto. Mwambie jirani yako unatoka katika utoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana asifiwe. Hebu zungumza maneno haya nyuma yangu. Zungumza maneno haya nyuma yangu. Sema, ninatoka nikiwa ni msanii wa maombi. Hebu zitamkie shida zako, ziambie, enyi changamoto, I am coming for you. Sema ninakuja. Sema ninakuja. Sema tena ninakuja. Sema tena ninakuja. So long, bye bye. Come on. So long. Goodbye to my pain and my sorrow. Come on. Simple tu. So long. Hey, so long, so long. Usizihurumie, ziambie so long. Goodbye to my pain. So long. Nyanyua mikono yako juu, ziambie namna hii. Hey, so long. Long bye bye. So long, so long. Goodbye to my pain, pain and my sorrow. So, so long. Hey, so long, bye bye. Hey, so long, so long, so long, so long. Hey, goodbye to my pain, to my pain. I am holy. Come on, say, I righteous. Say, I am holy. I am beautiful. Sema tena, I am. Hey, hey. Anza kusema na matatizo yako sasa, yaambie ninatoka kwenu. Zungumzisha kinywa chako ya kwamba maombi yangu yatakuwa sio ya kawaida tena. Zungumza sasa pale ulipo. Maombi yangu yatakuwa yakisikika sasa. Masuala ya kuomba vitu havitokei imetosha. Kuanzia sasa vitu vitafanyika. Kuanzia sasa vitu vitafanyika. Ninatabiri katika maombi yangu vitu vitatendeka. Nitaomba na vitafanyika. Ninatoka kwenye ukawaida, ninaenda kwenye ulimwengu mwingine sasa wa kujitamkia na vitu kutokea. Ninaenda kuingia kwenye ile level ya kutengeneza ushuhuda wangu na vitu vitafanyika. Sihitaji tena kuombewa. I am going to pray myself. Sihitaji tena kudanganywa. Ninaenda kujitamkia. Sihitaji kutabiriwa. Ninaenda kuwa nabii wa maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Lifungue anga la mbingu, lifungue anga lako. Open your sky. Ifungue mbingu yako pale ulipo. Fungua mbingu yako. Sema nitaomba na vitafanyika. Nitaomba na vitafanyika. Nitaomba vitafanyika. Nitaomba vitatendeka. Nitajitamkia. Nitajitamkia. Ninaanza kuinuka. Ninaanza kuongezeka. Ninaanza kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wamenyamaza kimya. Ningekuwa ni wewe nisingecheza tena leo. Ningekuwa ni wewe ningeanza kuomba sasa. Ningeanza kuitabiria wiki yangu. Ningeanza kutamka sasa. Ningeanza kubadilika sasa. Ningekuwa ni wewe, ningekuwa ni wewe. If I were you, ningekuwa ni wewe.
Kwa jina la Yesu. Nitatamka na vitakuwa kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Umeomba sana vitu havifanyiki. Umeomba sana vitu havitendeki.
Na mimi ni msanii wa maombi kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu vitatokea, vitakuwa kwa jina la Yesu.
Umeomba sana. Umeomba sana. Yarebosa yando. Rabasakote.
Korabosa katamandelebo, vitakuwa kwa jina la Yesu, vitafanyika kwa jina la Yesu.
Mungu anaenda kufanya. Mungu anaenda kunipa identity
Mungu anakwenda kufanya kwa jina la Yesu, ninakuwa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Kuna watu sauti ni kama ilikuwa haina mamlaka. Kuna watu sauti yako ni kama ifiki mbinguni.
Mungu ananiambia sahihi ninavyozungumza, sauti yako inaanza kupata upenyo. Inaanza kupata upenyo na kibali. Maombi yako yalikuwa ni kama uchafu. Mungu ananiambia kuanzia sasa yanakuwa ni manukato, yanakuwa ni manukato, yanasikika sasa. Maombi yako sio bure. Kuna watu wamelia muda mrefu sana na machozi yako yameenda bure. Mungu anasema the time of crying, muda wa kulia umetosha. Huu ni muda wa kupokea majibu yako katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Mungu anabadilisha hatima yako. Mungu anaibadilisha hatima yako. Kule mtaani kuna majina ya utani wamekupa. Kuna majina ya mtaani ofisini wamekupa. Unaenda na matamko mengine sasa. Maana unaenda kuomba na utafanya na vitatokea. Mtaomba na Mungu atawasikia. Katika kuomba atawasikia, na katika kufikiria pia. Kabla hujaanza kusema atakusikia. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu anakutengenezea connection mpya. Connection mpya ambayo kila ukipiga simu ya mbingu itasikika mahali pa juu. Katika jina la Yesu Kristo. The time has come. The time has come and this is the time.
Muda umefika na muda ndio huu kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Kuna watu mliokuwa mnaomba ni kama Mungu mlikuwa mnamlaumu. Na Mungu anasema nilikuwa nasubiri mfike kwenye mwezi wa maombi niwafungue tena. Watoto wangu kuna kipindi walikuwa wanakuja nyumbani, mtoto anakuambia baba, nipe shilingi 5,000, sikuwahi kumpa mpaka siku alivyojua sanaa ya kuongea na baba yake. Akija na kunipa maelezo kuleta hoja 5,000 ni ya nini, kuanzia saa hiyo akiomba anapewa. Na Mungu ananiambia niwaambie watu fulani ambao mnadhani mbingu ilikuwa imenyamaza, Mungu alikuwa anasubiri mkue ili ifike sehemu mnaweza mkareason na Mungu na vitu vikatendeka katika jina la Yesu Kristo. Mpe Bwana Yesu Kristo makofi.
Jesus. Thank you, Lord. Mwabudu tu Mungu. Ongeza tu makofi, mwabudu Bwana. Ongeza tu makofi, mwabudu Bwana. Ongeza tu makofi, mwabudu Bwana. Biblia inasema ni ukweli ya kwamba mkubwa atambariki mdogo au mdogo atabarikiwa na mkubwa. Hao watu wa Iringa wamekuwa wakitamani ya kwamba kanisa la Iringa liwe kama kanisa la makao makuu. You cannot give a person something that you don't have. Huwezi ukampa mtu kitu usichokuwa nacho, na kwa sababu tunacho ndani yetu, then we can give. Hallelujah. Nataka Pastor Jordan aje apige magoti hapa na tuombe kwa ajili yake, kwa kuwa wametamani. Hallelujah. Kwa kuwa wametamani, then we can give them. Hallelujah. Si unaweza ukaomba, eh? Release, achilia tu kitu kutoka makao makuu kwa ajili yao. Just release, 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 release. Pastor Elizabeth, just release, release. Just release, release tu. Achilia kwao, achilia kwao. Wametamani, wamekuwa na shauku kuliona kanisa la Iringa linakuwa kama kanisa letu la makao makuu. Just release. Praise and worship team, njoo mrelease, njoo mrelease the anointing. Just come release, come leaders, njoo come. Njoo viongozi, njooni come, release, release, release. Release the anointing unto them. Achilia tu maombi, achilia. Achilia maombi, achilia maombi. Ni ukweli usiopingika ya kwamba mdogo, waombe, waombe, waombe Iringa. Omba, omba, omba the desire ambayo mnatamani. Praise and worship team ikawe, idara ya vijana ikawe, idara ya wamama ikawe, idara ya wababa ikawe. Just pray for them. Pray for them, pray for them, pray for them. Omba aina ya washirika ambao mnawataka Iringa. Omba, omba kwa ajili yao. Just pray for them. Just pray for them. Mungu, ni kweli ya kwamba mdogo anabarikiwa na mkubwa. Asante kwa kuwa wametamani, imekuwa ni shauku yao. Mungu, walioko mbele yao wanambariki pasa, wanaomba. Iringa imetamani iwe kama makao makuu. Baba, ninatamani katika jina la Yesu Kristo na kurelease the anointing. Nina release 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 the anointing. Rakashata. Rakasete. Rakasete. Financial pillars. Financial pillars. Financial pillars. Financial pillars. Kama umekuwa ukijua ya kwamba unasimama kifedha katika kanisa hili pamoja nami, njoo omba kwa ajili yao. Release the financial blessing. Release the financial blessing. Release the financial blessing.
Achilia baraka za kifedha.
Release the financial blessing.
Achilia baraka za kifedha.
Release the financial blessing. Unajua umekuwa ukiomba, umekuwa ukiomba, una nguvu ya maombi.
Achilia baraka za kifedha. Yes, korabosha.
Release unto them. Release unto them.
Achilia kio kwao.
Release unto them.
Iachilie kwao.
Release unto them.
Iachilie kwao. Iachilie kwao.
Release unto them.
Iachilie kwao.
Release them.
Release them.
Iachilie kwao, iachilie kwao, ziachilie kwao.
Release them. Karabashatarabos.
Horabosha tamanderebosha.
Mekeseteteterebos.
Horabosha rikosha.
Yakasatarabosa. Tamka, tamka, tamka. Tamka unachotaka kiwe katika kanisa letu la Iringa.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunaachilia wana maombi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, holy people, kwa jina la Yesu.
Tamka, tamka, tamka. Tamka, tamka, tamka. Tunatamka baraka, tunatamka kuinuliwa, tunatamka mazidisho, tunakataa magomvi, tunakataa mafarakano, tunakataa hali zozote za kukatisha tamaa katika jina la Yesu.
Horabosha, ndio, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Lord, we are giving birth.
Horabosha,
We speak the blessings, Lord.
tunasema baraka kwa.
Tunazungumza baraka juu yao. Tunazungumza maongezeko juu yao. Baba, katika jina la Yesu. This is my son. Huyu ni mwanangu ambaye umempanda katika mji wa Iringa. The anointing and the grace, neema ambayo inatenda kazi hapa makao makuu, ninailelizi ikatende kazi katika mji wa Iringa. Ninatamka ya kwamba jina lao likasikiwe. Natamka the echo of their sound. Natamka the echo of their sound. Natamka Bwana mwangwi wa jina lao, mwangwi wa uwepo wao ukavume katika mji huo. I'm giving them the name, nawapa jina Bwana katika jina la Yesu Kristo. Katika mji ule hawatauza vitu. They shall preach the word. Watahubiri neno na watu watakaa chini na kusikiliza. Watahubiri neno na miujiza itatokea. Watahubiri neno na vitu vitafanyika. They'll never struggle financially because you are raising the financial pillars katika mji ule, katika jina la Yesu Kristo. Receive that blessing kwa kadri ya shauku ya moyo wako in the name of Jesus Christ. Mpe Yesu Kristo. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nasikia tu wimbo huu ule unaosema wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana juu ya mabwana.
Wadumu milele, wewe ni Bwana juu ya mabwana, umetukuka milele. Amina. Wewe ni Bwana juu ya mabwana, ufalme wako wadumu milele. Wewe ni Bwana juu ya mabwana, oh Yesu milele. Wewe ni Bwana juu ya mabwana, ufalme wako wote wadumu milele. Wewe ni Bwana juu ya mabwana, milele. Amina.
Yumkini uko mahali hapa na hujampa Yesu Kristo maisha yako, na unasema Pastor, kwa hiki kilichohubiriwa, kwa sababu huwezi ukaanza kuwa na sanaa bora ya maombi kama hauna uhusiano na huyu Yesu Kristo. Labda hujampa Yesu Kristo maisha yako na unatamani Mungu aingilie kati, Yesu aanze pamoja na wewe. Sogea tu huku mbele tuombe pamoja nao. Hujaokoka na unataka kuokoka. This is your time. Huu ni wakati wako. Hujaokoka na unasema mimi ningetamani niweze kuokoka. Sogea niombe pamoja nao. Hujaokoka na unasema leo Ningetamani niweze kuanza upya na Kristo. Sogea tu huku mbele, tuombe pamoja. Hujaokoka, sogea tu. Hallelujah. Lakini unasikia great conviction, unasikia kusukumika kukubwa sana kwa nani, ya kwamba haukuwa unaishi maisha ambayo yako sawa na unatamani kuanza afresh, unatamani kuanza upya na Mungu. Unasema nahitaji niwekewe mikono ili kupokea neema hii ya kuanza kwa upya. Sogea tu huku mbele, sogea tu huku mbele. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Naweza ukasimama. Asante. Yes, you are starting, you are beginning afresh. Hallelujah. Mnaanza kwa upya. Naanza kwa upya. Hallelujah. Sogea tu mbele. Pastor Jordan, sogea mbele uombe nao. There is a grace, there is anointing. Unasikia tu, unasikia msukumo ndani, nataka kuanza kwa upya. Asante kwa wanaoendelea kuja. Kimbia tu, kimbia tu, kimbia tu. Naiona tu neema ya kuanza upya. Hallelujah. Neema ya kuanza upya. Neema ya kuanza upya. You are beginning again. Hallelujah. You are raising again, Pastor Jordan. You are raising again. Unainuka tena. Nyosha tu mkono wakati wanapoendelea kuja, endelea kuzungumza kwa ajili yao. Endelea tu kusema kwa ajili yao. Naona watu wakikimbia kwa Yesu. Nuru mpya, neema mpya, nuru mpya, neema mpya, nuru mpya, neema mpya, nuru mpya, neema mpya. Kimbia, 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 kimbia. Don't miss this opportunity. Usipoteze nafasi hii. Usipoteze nafasi hii. Usipoteze nafasi hii. Usipoteze nafasi. It is as if you are receiving a boosting. Unasikia kuinuliwa, unasikia kuchochewa, eh? Unasikia kuchochewa. Karibu Pastor. Hallelujah. Thank you Jesus. Kimbia, kimbia, kimbia. Watu wanaendelea kuja, watu wanaendelea kuja. Usijifikirie sana. Just kimbia, kimbia huko mbele. Kimbia tu huko mbele. Haina maana wewe ni mwenye dhambi kuliko wengine wote, lakini umemwelewa pastor vizuri zaidi kabisa. You are receiving a boosting. You are receiving a boosting. You are receiving a boosting. Unapokea nguvu ya kuwezeshwa, nguvu ya kuwezeshwa. Kimbia. Just kimbia, kimbia tu. Neema ya Bwana, neema itoshayo. Hallelujah. Itoshayo. Yes, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Yes, Jesus. Nyanyua tu mikono yako juu namna hii. Rudia maneno haya, sema: E Yesu, nimekuja jinsi nilivyo.
Yesu, nimekuja jinsi nilivyo.
Mambo yaliyotokea sikufanya kwa kupenda, nilihisi kama niko peke yangu.
Mambo yaliyotokea sikufanya kwa kutenda. Nilihisi kwamba niko peke yangu.
Leo nimekuja, ninaomba unihurumie, usinihukumu.
Leo nimekuja, naomba unihurumie, usinihukumu.
Ninachokiomba kwanza unisamehe, lakini pili, usiniache tena.
Ninachokiomba kwanza unisamehe, lakini pili, usiniache tena.
Unanijua nilivyo, kama ukiniacha sijui kitakachotokea.
Unanijua nilivyo. Kama ukiniacha sijui kitakachotokea.
Mwambie nibishike mkono, mwambie nihurumie, sipendi kuanguka, inatokeaga bahati mbaya.
Nishike mkono, nihurumie. Sipendi kuanguka. Inatokeaga bahati mbaya.
Mwambie nakuahidi, inatokeaga bahati mbaya.
Na kuahidi inatokeaga bahati mbaya.
Leo ukinishika haitatokea tena.
Leo ukinishika haitatokea tena.
Nipe nguvu ya Roho Mtakatifu ya kuweza kusikia na kuogopa dhambi na kukukimbilia wewe katika jina la Yesu Kristo.
Nipe nguvu ya Roho Mtakatifu ya kuweza kusikia na kuogopa dhambi na kukimbilia katika jina la Yesu.
Baba, ninazungumza juu ya maisha ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo.
Oh Jesus. Yes Lord.
Ninaambukiza ile roho iliyomwagika katika chumba kile siku ya Yerusalemu, ninaimwaga juu yao, ninaziruhusu ndimi za moto zikaketi juu yao tangu sasa.
Yeah. Yes Lord. Yes Lord. Yes Jesus. Yes Lord.
Wajaze Roho wako e Bwana, Roho Mtakatifu anayefundisha, anayeconvict na kuconvince, akakae ndani yao kuanzia sasa.
Yes Lord. Yeah. Yes Jesus. Yes Lord.
Anza kuwafundisha tabia, anza kuishi ndani yao, anza kuwashika mkono.
Yes Lord. Yes Lord.
Mazingira yoyote yanayochangia wao kuanguka, nimeyanyamazisha.
Yes Lord. Yes Jesus. Kwa jina la Yesu.
Kila marafiki wanaosukuma watu hawa kuanguka, nimewatenga nao.
Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Jesus.
Ninawainulia marafiki wapya, uzao mpya utakaowasukuma kwa ajili ya kutenda matendo mema katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Oh yes. Yes Lord. Yes Jesus. Kwa jina la Yesu. Oh yes Lord.
Na kila ugonjwa ulioingia ndani yako kupitia mahali ulipoanguka, Biblia inasema anasamehe dhambi na kuponya magonjwa.
Ah. Yes Lord. Magonjwa yetu.
Hakuna storia ya dhambi inabaki ndani yako katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Unainuliwa tangu sasa.
Kwa jina la Yesu.
Nasema umeinuliwa tangu sasa.
Kwa jina la Yesu.
Receive that power.
Oh yes Lord.
I say receive that power.
Oh yes Lord.
I say receive that power.
Oh yes Lord.
I say receive it right now.
Oh yes Lord.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea. Katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. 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 Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea nguvu hiyo, pokea mwanzo huo, pokea nguvu hiyo, pokea mwanzo huo, pokea nguvu hiyo, pokea mwanzo huo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na usirudi nyuma tena, na usianguke tena, na usiangushwe tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. You are beginning afresh. Unaanza kwa upya tena katika jina la Yesu. Usilie tena, usilie tena katika jina la Yesu. Sante Jehova, katika jina kuu la Yesu Kristo. Mpe Yesu Kristo makofi. Enenda na usitende dhambi tena. Nasema enenda na usitende dhambi tena. Hallelujah. Mungu akubariki sana Pastor. Mungu akujaze, Mungu akuzidishe, ukapokee kwa kadri ya shauku ya moyo wako. Amina. Ya tunawapenda sana Iringa na nitawatembelea. Hallelujah. Ya ninamwamini Mungu kuwatembelea mwaka huu kama neema ya Bwana itakuwepo juu yangu. Mungu awabariki sana, nitakuja.